Asifiwe. Ninayo furaha kubwa tena kuweko mbele yako katika hii chaneli yetu Gospel Stewards TV. Kama bado hujasubscribe, ninakusii usubscribe kwa ajili ya kuendelea kupokea mafundisho ambayo Bwana anaendelea kuachilia kupitia sisi. Siku ya leo tutakuwa na somo letu ambalo lina kichwa muujiza hutokea katika kidogo kilichopo, au muujiza hutokea katika kidogo ulichonacho. Na ninapozungumzia muujiza, sio lugha ambayo ina utata, ila muujiza kwa Kiingereza inaitwa miracle. Muujiza ni kitu ambacho kinatokea pasipo kutarajiwa. Sio ajali. Sasa ninazungumzia muujiza kwa kitu ambacho yani ukuzania kama kinaweza kikatokea, lakini unakuta kimetokea. Na muujiza hauna formula kwa eti leo utaenda hivi utaenda. Ndio maana inaitwa muujiza kwa sababu haitabiriki itakuwaje, na vitu vinavyotokea katika muujiza ni vya tofauti. Ngoja tusome neno la Mungu alafu tuende moja kwa moja katika kutazama kwa nini tunasema muujiza unaanza na vidogo tulivyo navyo, na tutaangalia kwa ushahidi wa neno la Mungu kwa nini muujiza unatokea katika vidogo vilivyopo. Kitabu cha Wafalme wa Pili sura ya 4 na mstari wa kwanza hata wa 7. Kitabu cha Wafalme wa Pili, sura ya 4 mstari wa kwanza hata wa 7. Neno la Mungu nasema, basi mwanamke mmoja miongoni mwa wake za wana wa manabii alimlilia Elisha akisema, mtumishi wako mume wangu amekufa, nawe unajua kuwa mtumishi wako alikuwa mcha Bwana, na aliyemuia amekuja ili ajitwalie wana wangu wawili kuwa watumwa. Elisha akamwambia, nikufanyie nini? Niambie, una kitu gani nyumbani? Akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani. Mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani. Noti hiyo neno. Alafu anasema baadaye akasema, mimi mjakazi wako sina kitu nyumbani ila chupa ya mafuta. Yani kwa udogo anaouweka huo ni kidogo, anasema yani ila chupa ya mafuta haoni kuwa inaweza ikafanya kitu chochote, anaona ni kidogo sana. Anaendelea kusema katika mstari wa 3, anasema akasema, nenda ukatake vyombo huko nje kwa jirani zako wote, vyombo vitupu, wewe na wanao mkavimiminie mafuta vyombo vile vyote, navyo vilivyojaa ukavitenge. Basi akamwacha akajifungia mlango, yeye na wanawe. Hao wakamletea vile vyombo, na yeye akamimina. Ikawa vilipokwisha kujaa vile vyombo, akamwambia mwanawe, niletee tena chombo. Akamwambia, hakuna tena chombo. Mafuta yakakoma. Ndipo akaja akamwambia yule mtu wa Mungu, naye akasema, enenda ukayauze mafuta haya ulipe deni yako, nayo yaliyosalia uyatumie wewe na watoto wako. Bwana Yesu asifiwe. Hili lilikuwa ni jambo la muujiza. Unaona, huyu mama mjane alikuwa amefiwa kwanza na mume wake, ana majonzi, anasikitika, ana simanzi moyoni kwa sababu mume wake mpenzi amekufa. Lakini akamwendea mtumishi wa Bwana Nabii Elisha, kwa sababu Elisha alikuwa ni mtumishi wa Mungu na alikuwa anamfahamu, anafahamiana na mume wake. Anasema, nawe mtumishi wako wajua mume wangu alikuwa akimtumikia Bwana, lakini alikuwa anadaiwa, na kwa sababu alikuwa anadaiwa na amekufa, yule aliyekuwa anamdai amekuja wachukue watoto wangu ili wawe watumwa. Anasema sasa unataka nikufanyie nini? Una nini nyumbani mwako? Unaona mambo ambayo tunapozungumza kwa muujiza unatokea katika kile kitu kidogo ulicho nacho ambacho wewe unakidharau siku zote. Unaona uwezo ulio nao ni mdogo, unaona kitu ulicho nacho hakifai. Lakini huyo mama naye aliona kabisa kuwa hana kitu nyumbani. Ndio maana namwambia mtumishi wa Bwana, lakini anasema baadaye tena akasema sina kitu ila chupa ya mafuta. Unaona? Tena anakuja kusema kuwa ana chupa tena ndogo ya mafuta iko ndani. Na kwa mtumishi wa Bwana akaanzia hapo hapo. Akaanzia pale pale kwenye kile kidogo alicho nacho. Unajua kwa nini muujiza unaanzia na kile kitu kidogo kilichopo? Muujiza muda mwingine unakuza kile kidogo kilichopo. Na hiyo sio mara ya kwanza. Hata Bwana Yesu aliwalisha watu 5,000 plus, na walikuwa wanawaambia wanaume 5,000. Hapo kulikuwa na watoto na wanawake.
Na wewe jiulize, wanawake kwenye makongamano wanapokuwa wengi kuzidi hata wanaume. Sasa wanaume 5,000 na wanawake kibao. Kwa ni watu kama 15,000 na ngapi walikuwa wamekula mikate mitano na samaki wawili. Sasa muujiza ulitokea kwenye kile kidogo ulicho nacho. Hata wale mitume nao walipoulizwa wakamwambia hatuna kitu hapa ila mikate mitano na samaki wawili, ambao ilikuwa ni pishi au ilikuwa ni mlo ambao hata watu 10 hauwatoshi. Lakini Bwana Yesu akamwambia nileteeni hapa. Akamshukuru Mungu. Aliposhukuru akasema waandikieni watu, wagawieni watu. Wakagawiwa watu mpaka yakapatikana na masazo. Nao hapa tunajifunza pia kuna kitu kingine ambacho Mungu anatufundisha tena. Kwa mfano, kwa kitu kidogo ulicho nacho, Mungu hicho hicho aweza kukifanyia muujiza kikawa kikubwa. Hicho hicho kidogo, hiyo hiyo akiba unayoidharau kwa haiwezi kaenda popote, hiyo hiyo unayoweka kidogo, siku moja utakuja uone matokeo yake makubwa. Iko nguvu kubwa sana katika kuweka vitu kidogo kidogo. Iko nguvu kubwa sana katika vitu vidogo vidogo ambavyo wewe unaviona. Tunazungumzia kama akiba, unaweka kidogo, unaweka kidogo, unaweka kidogo, inazidi kujaa, kujaa, kujaa. Kwa baadaye inasababisha kitu kikubwa ambacho usingeweza kukitarajia hata kwa dakika kidogo. Hiyo hiyo imani ambayo unaiona ni ndogo, ya tosha kukufanyia muujiza. Hiyo hiyo imani unayoiona haifai, ni ndogo. Bwana Yesu asifiwe. Yaweza kukusaidia kupata muujiza wako. Tafakari pamoja nami kwa habari ya mama yule aliyetokwa na damu kwa miaka 12. Alikuwa na imani kidogo tu, akasema nikimwona Yesu sitaki hata kumsemesha, mimi nitagusa tu pindo lake, nikigusa pindo damu yangu itakauka. Imani kidogo sana. Na Bwana Yesu uzuri wake hakusema muwe na imani kubwa kama nyumba. Alisema imani yenu ikiwa ndogo kiasi cha punje ya haradali. Punje ya haradali naweza kuifananisha na mbegu ya ulezi. Kwa ni kitu kadogo sana. Kwa nasema hiyo hiyo ikiwa hiyo ndogo yaweza kuhamisha hata milima. Yaweza kuhamisha hata milima. Haleluya. Yaani imani kidogo ambayo wewe unaiona kama ni kidogo sana, lakini hiyo imani yaweza kufanya mambo makubwa. Muujiza unatoka kwenye kitu kidogo. Angalia mtumishi wa Mungu Elisha alichokisema hapa. Anamwambia yule mama, haya, kwa hayo mafuta kidogo uliyo nayo, nenda kajaze, kaazime vyombo. Kwanza akamwambia itakuwaje, ila akamwambia kaazime na vyombo kwa majirani, kaazime nani kile vyote vya utakavyoona vinakutosha, na watoto wako waenda mkaazime. Wakaenda kuazima mandoo, wengine majaba, masufuria, manini, wakajaza pale ndani. Kutoka kwenye ile chupa kidogo ya mafuta, anasema akajifungia mlango, akaanza kumimina. Alipoanza kumimina, mafuta yakawa hayaishi bwana. Kukatokea kama chemichemi kwenye ile chupa. Yakawa kama ni chemichemi ya mafuta yanajimultiply kutoka kwenye kile kitu kidogo kilichokuwepo, kikaanza kuzalisha mafuta, yakajaa, yakajaa kwenye sehemu nyingi, mpaka anamwambia nenda kayauze. Ukayauze haya mafuta na baadaye yatakayobaki tumia na watoto wako. Sijui wewe mara ngapi unadharau hivyo vitu vidogo ambavyo Mungu amekupa. Unadharau hatua ndogo ndogo, lakini usijue kwa hatua ndogo ndio hufanya safari. Unadharau, unaona kabisa kama Musa. Musa anaambia Mungu anamwambia una nini mikononi mwako? Anasema naye, anasema nina fimbo tu. Hajui kuwa ile fimbo akibwaga chini aweza kuwa nyoka. Hajui kuwa akibwaga chini ile fimbo. Nasema kwa hiyo fimbo uliyoishika nitawakomboa wana wa Israeli. Na kweli Bwana aliwakomboa wana wa Israeli. Wamefika sehemu ambayo wamekutana na bahari, haelewi atafanya nini. Mawazo yake yamefika mwisho. My God, my Lord. Yaani amefika hatua ambayo anaona sasa hapa sijui nafanyaje. Anasema nyuma kuna jeshi la Wamisri, alafu upande huku ni milima, ni milima, mbele ni bahari. Anamuuliza Bwana, anasema Bwana, nitafanya nini mimi? Nitafanya nini? Mungu anamwambiaje? Anamwambia una nini mikononi mwako tena? Anasema nina fimbo. Ile ile fimbo anayodharau yeye anaona ni mti mkavu. Natamani unielewe. Bwana Yesu asifiwe. Yani ule ule yeye anaona ni mti mkavu, lakini Bwana Yesu au Mungu anaitazama kama uokovu. Anasema alipopiga yale maji yakagawanyika na njia ikatokea. Na hicho hicho kidogo ulio nacho, imani hiyo hiyo ulio nayo, usiache kuomba. Omba kwa imani hiyo hiyo unayoiona ni ndogo. Bwana aweza kukujibu akafanya mambo makubwa, na atakapofanya mambo makubwa atainua imani yako, na akiinua imani yako utazidi kumtukuza Bwana. Imani inakuwa utukufu hata utukufu. Ukiona ni ndogo, muombe Bwana kama mitume walivyoomba, wakasema Bwana, tunaomba utuongezee imani. Ukiona imani yako ni ndogo, omba Bwana akuongezee imani. Inawezekana kukuongezea, inawezekana kukuongezea, na hicho hicho kidogo ulicho nacho chaweza kusababisha muujiza. Nasema tena, hicho kidogo ulicho nacho Bwana, hapo hapo ndio muujiza unapoanzia. Usijidharau, Usidharau kidogo ulicho nacho. Usidharau kile kitu ambacho amekupa Bwana. Neno la Mungu linatuambia usipokuwa mwaminifu, hata Mungu akikupa kikubwa, hutakuwa mwaminifu. Mshukuru Mungu hata kwa uwezo mdogo ulio nao. Mshukuru Mungu hata kwa kumpokea Yesu tu. Bado ni zawadi tosha ambayo wengine wanatamani wanashindwa. Mshukuru Mungu hata kama unaona maisha yamekuwa magumu, mshukuru Mungu kwa hiyo huo uwezo mdogo aliokupa. Mshukuru Mungu kwa ajili ya kitu kidogo alichokupa. Hapo hapo ndio hatua za mabadiliko zitakapoanzia. Hakuna hatua inayoanzia hewani. Hatua ya kwanza siku zote ni ndogo na inatoka chini. Kwa kama inatoka chini, ina maana inaonyesha kabisa kwa hatua za mwanzo ni ndogo. Waingereza wanasema few is better than nothing. Yaani kuwa na kitu kidogo ni bora kutokuwa na kitu chochote. Kwa sababu muujiza ni ngumu sana kusema muujiza ulitokea hewani hewani tu. Muujiza wa maongezeko unaanzia na kitu kidogo. Bwana anasema nitabariki ghala zako. Unayo akiba unayoweka hiyo kidogo. Bwana akija kubariki ghala, akija kubariki sehemu unapoweka akiba, atabariki nini? Akiba huna hata akaunti ya kuweka akiba, huna hata kibubu, huna hata chochote. Bwana atabariki ghala, ataweka wapi? Unakosa kwa sababu gani? Kidogo ulicho nacho unakidharau, unajidharau mwenyewe, unajiandamine, unajishusha. Ina maana unaona kabisa haiwezekani. Lakini nikwambie, kwa hiki tulichokufanya, kwa hiki nilichokuonyesha, Mungu haweza kufanya kupitia vitu vidogo, vitu vidogo ambavyo unavidharau, vitu vidogo ambavyo umevizoea. Muombe Bwana akupe macho. Mwombe Bwana akusaidie uone, uwe na macho ya ndani ya kuona hivyo vitu vidogo ambavyo yaweza kufanya makubwa. Musa asingeidharau kamwe ile fimbo, angejua kuwa kitupa chini inakuwa nyoka. Asingeidharau hata siku moja. Alipoenda kwa Farao akaitupa chini, akaibwaga, ikameza nyoka wengine wote wa Misri. Akaona ni nyoka, ilikuwa nyoka likubwa. Kwa ni fimbo. Yaani tena akawa anajisahau hata alipopita watu mwingine. Mungu atuhurumie. Mungu atuhurumie. Hivyo vitu vidogo anavyotupa Mungu tuvitumie vizuri. Tumia vizuri kile kitu kidogo ambacho Mungu anakupa, amini. Muujiza waweza kuanzia hapo. Muujiza waweza kuanzia kwenye kidogo ulicho nacho. Nimekwambia mikate mitano na samaki wawili walilisha watu 5,000 plus. Walikula wakashiba na yakabaki na masazo. Yule mama akalipa deni lake kwa kitu kidogo, kwa mafuta, chupa ndogo ya mafuta, akalipa deni zote, watoto wakuchukuliwa watumwa, na bado ikabaki na masazo, mafuta ya kutumia yeye na watoto wake. Bwana akubariki kupitia neno hili. Bwana akusaidie ukapate kuelewa na usidharau hivyo vitu vidogo ambavyo Bwana anakupa. Tumia hivyo vidogo alivyokupa, hivyo hivyo vinaweza vikawa msaada. Hivyo hivyo vinaweza kuwa mwanzo wa muujiza. Imani yako kidogo, uwezo wako ulio kidogo, hata kama unajizani umepewa talanta moja, tumia hiyo hiyo talanta moja, usizike. Hiyo hiyo imani kidogo ambayo unaona unayo, itumie hiyo hiyo kumwomba Bwana. Utaona matokeo ya Bwana akikusababishia mambo makubwa. Tunasema muujiza unaanza na kitu kidogo. Bwana akubariki sana. Bwana akutendee mema. Amen.